So praise God. Praise God. So this is our first weekend challenge. I hope you will gain something from this place. Sit down. So I have not much to say, but have a blessed night. May God bless you.
Praise God. Praise God again. I'm Dinken Duru. I'm the treasurer and I'm from 3 East. God bless you.
Okay, praise God. My name is Samuel Sayore. My name is Samuel Sayore from 2 North, and I'm the Vice Secretary.
Praise God. Praise God. Okay, so I'm Benjamin Salaton from 3 Central and I'm the secretary. Thank you.
Thank you, Executive. So, about our
Praise God. We will never be the same again. Praise God. Because we are here for our Maker. Praise God. We will live and abide by the word of God. Praise God. And if we put the word of God as the lamp of our feet, praise God, and the light of our path, praise God, we will prosper. Amen. Amen. So as we start this weekend challenge, I want to welcome you so much. Feet at the feet of Jesus. Praise God.
Dawa ni nani? Yesu. Usidanganywe kijana kwa form 2. Leo form 2 ndio wanameanga pembe, naanza rebellion, naanza kichwa ngumu. Hapana. I tell you, ingia kwa Yesu tu, masomo yako itakuwa vizuri. Ndoto yako itatimia, utakuwa daktari, utakuwa wakili, lakini lazima giza iondoke. Lazima giza iondoke. Lazima giza iondoke kutoka kwa vijana, na itaondoka tu ukiwa ndani ya Yesu. Amen.
Kwamba shule hii ya Kathiani Boys High School imejimudu sana kwa mambo haya na masuala haya ya mambo ya kuweka nidhamu na desturi za Kikristo, kwa sababu hakuna njia ingine ambayo kijana anaweza ishi isipokuwa aishi kulingana na neno. Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha, ni jambo zuri. Ni maombi yangu ya kwamba kila shule ingekuwa na mtindo na kuwa na siku ama siku chache kadhaa za nidhamu.
Majina yangu naitwa Joseph Katutu na nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi the chief principal of Kathiani. I thank God for this first weekend challenge since 2019. It is a lovely one. I have seen God doing great things. It's a turning point for this school. And I believe that great things are going to happen in this school. We're going high because God has a good plan for all of us. We are starting anew. We get the hold and we begin anew. For the Lord is ready to move us in a new direction. Thank you.
Na pia kabla uondoke, jambo hili la Weekend Challenge, labda una lipi la kuweza kusema importance ni upi ama umuhimu wake ni upi?
Mimi nashukuru sana sababu kuna nira ambazo zimekatika ambazo zilikuwa zimekalia vijana ili wasielewe mwelekeo wa maisha yao. So I'm happy that the reference has taken place. There is future of our boys. They have a great future.